Naam, kando na taarifa yake Opicho Jael kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi imeagiza bilionea Yagnesh Devani kuzuiliwa na kushtakiwa kuhusiana na sakata ya uuzaji mafuta ya shilingi bilioni-7.6 mwaka 2008. Hakimu mkuu Thomas Nzioka aliagiza upande wa mashtaka kuandaa upya mashtaka dhidi ya Devani kabla ya kufikishwa mahakamani mnamo Jumatano tarehe 7 Agosti. Hii ni baada ya mahakama kuelezwa kuwa Devani amekuwa mafichoni kwa miaka 16, hivyo basi anafaa kunyimwa dhamana. Ruth Wamboi na taarifa kamili kwenye mizani yetu ya haki.
Mmiliki wa kampuni ya mafuta ya Triton Yagnesh Devani mnamo Jumanne alifika mbele ya hakimu mkuu anayeshughulikia kesi za ufisadi Thomas Nzioka, ambapo upande wa mashtaka ulishinikiza anyimwe bondi ukielezea kwamba amekuwa mafichoni kwa miaka 16. Devani atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani na kushtakiwa upya mnamo Jumatano katika sakata ya mafuta ya shilingi bilioni-7.6, kesi iliyowasilishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2008.
To severe the charge against accused person in the present case and shall prefer new or fresh charge against accused person as stated in your address, Mr. Walusala.
Mapema Jumanne, makachero kutoka tume ya kupambana na ufisadi EACC walimkamata Devani katika ofisi yake jijini Nairobi kabla ya kumfikisha mahakamani.
In the present case, and the plea for the intended new or fresh charge shall be heard tomorrow, that's on the 7th of August 2024. Meanwhile, accused person Yagnesh Devani shall be remanded in custody at Kilimani Police Station awaiting arraignment before this court tomorrow.
Kwingineko, mahakama kuu imetoa agizo la kuwazuia maafisa wa polisi kuwakamata au kuwazuia wabunge wawili wanaochunguzwa katika kashfa ya kufadhili maandamano yaliyotekelezwa na vijana nchini almaarufu Gen Z. Jaji Chacha Mwita alitoa agizo huku ikisubiriwa kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya pamoja na mwenzake wa Embakasi ya Kati Benjamin Mejja Donk. Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP na idara ya upelelezi wa jinai DCI wamepata pigo baada ya kunyimwa ombi la kuongezwa siku 30 za kuendelea kuwazuilia washukiwa sita wa ulaghai.
Unit of the DCI, 2 days a week, that is Mondays and Thursdays, until the DCI officers decide to charge or discharge the respondents or until further orders of the court.
Sita hao wanaoshukiwa kuwalaghai wanunuzi 399 wa shamba walipatiwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu huku wakikataliwa kuachiliwa kwa bondi. Hakimu mkuu Bernard Ochoi aidha aliagiza washukiwa wakiripoti katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI mara mbili kwa wiki hadi watakapofunguliwa mashtaka. Ruth Wamboi, Darubini.